Unachukua kwa sasa?
Sasa hivi mimi natembea na ICT, Information Communication Technology.
ICT.
Hiyo inahusiana na masuala ya social network hizi, yani masuala ya simu, kompyuta, masuala ya kudesign website, vitu kama hivyo.
Bana, naongea na msomi wa ICT, Information Communication and Technology. Yes, ladies and gentlemen, hii ni Dar20 TV. Tunafahamu vijana wengi wameamua kujiajiri baada ya kumaliza elimu ya chuo kikuu labda au form 6, elimu yoyote ile. Sasa vijana wengi tunaona wanakurupuka kutaka kuajiriwa, lakini huyu jamaa anaitwa Fidi Fedei, pande fulani hivi za Tabata Kisukuru, nazungumza naye baada ya kuamua kujiajiri katika hii hapa kazi yake ya library. Tutazungumza mengi, tutaongea mengi. Of course, mimi naitwa presenter Bdazzo. Twende kwa muhusika mwenyewe, au sio? Tofauti huwa zinapatikana pande hizi. Sasa tukaamua tumfuate mwenyewe, tufunge safari hadi hapa pande za Tabata Kisukuru na kuzungumza naye changamoto anazopitia, kwa nini ameamua kujiajiri, kwa nini ameamua kufanya hichi akati yeye ni msomi, au sio? E bana, mwenyewe huyo hapa, mimi sitaki kuzungumza mengi, ataongea yeye mwenyewe. Bro, mambo vipi?
Poa, fresh inakuwaje?
Fresh. E bwana, abla kwa so kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Fidi Fadei, ila unaweza ukaniita Fred, hilo jina ndo natumia nikiwa maklasi nini. Japokuwa hilo Fidi ndo brand yenyewe, kama hivyo unavyoona ofisi hapo nje imeandikwa Fidi Fadei Movies and Music Point. Unaweza ukaniita Fidi.
Okay, kweli tumeona jina nje hapo Fidi Fadai na ofisi yako of course. Kwanza hongera, ofisi imependeza na imeshine design fulani.
Nashukuru Mungu.
Ya, kwa sababu tunaona vijana wengi wanatamani kuajiriwa lakini wewe umeamua kujiajiri mwenyewe. Tuanzie hapo, unawaambiaje kwanza vijana ambao wanasubiri waajiriwe?
Unajua kila kitu kinaenda na plani. Alafu vile vile kila kitu kinaenda na mapenzi yako mwenyewe. Yaani kabla hujajiajiri inabidi uangalie kitu gani unapenda kukifanya. Hapo ndo unaweza ukapata nafasi ya mwenyewe kujiajiri. Unaweza ukasema ujiajiri alafu ukafanya kitu ambacho hukipendi.
Ndio.
Kidogo inakuwa haipendezi. Ila unataka kujiajiri alafu unafanya kile kitu ambacho mwenyewe unajua kabisa kinakufaa, kinakupendeza, inakuwa fresh zaidi.
Okay, e bana, kwanza hapa kiangalia hivi wateja wako wengi wa aina gani?
Hapa mimi wateja ni wote, yani kuanzia watoto, watu wa kati, wanawake, wanaume, yani hivyo, yani wazee, vijana, yani tuseme ni wote, yani kwa ujumla. Sina wale permanent kusema huyu ndo mteja. Kwa sababu kuna muda unaweza ukakaa ukashangaa mtu kaja, "Wewe Fidi vipi?" Unamwambia fresh. Una nyimbo fulani sijui ya Babu Seya alimba mwaka gani huko. Ujue tayari huyo ni mzee. Ushaona. Au kuna mtu atakuja, "Wa Fidi vipi? Una nyimbo fulani imetoka juzi hapo, labda tuseme labda wawe ya Mario," unaambia hiyo ipo kitambo. Au una nyimbo fulani sweet ya Rayvanny, unaambia pia zipo, kwa sababu inabidi uende na timing. Ukishasema unataka kufanya kitu unachokipenda, ina maana kila kitu ambacho kinaendana na mazingira uliopo lazima uwe nacho kwa muda huo.
Changamoto of course ambazo unapitia katika hii kazi yako ya kukodisha hizi movie, changamoto gani hasa?
Changamoto zinakuwepo japo sio nyingi sana, ila zipo, kwa sababu huwezi ukafanya kazi afu ukakosa changamoto unakuwa ni uongo. Changamoto ni kwa mfano labda unaweza ukasema labda kuna muda unaweza kukuta kuna wateja afu labda hizo mashine hapo zikazingua, au unaweza ukashangaa mteja kaja labda na flash yake ina virus nyingi, kwa hiyo inabidi uanze uskani, utoe wale wadudu afu ndo muingizie vitu. Afu kuna ile umemkodisha mtu picha labda Umesahau kuikopi kwenye mashine hapo, kaenda kakaa nayo labda siku 3, siku 4. Akati almost siku zote mtu inabidi ukae na picha, yani kwa mfano labda ina episode 50 unakaa nayo siku 2 unarudisha. Sasa mtu akishaondoka nayo, afu dakika za mwisho akakaa nayo, kuna mwingine ambaye atakuwa anataka hiyo picha kwa muda huo, afu akawa ameikosa. Hiyo ni changamoto nyingine, unakuwa hapo tayari ulishapoteza hela. Si unajua? Afu kuna zile labda unajua mshikaji yani kaja. Oh, Afidi vipi mwanangu, story 2 3 asikia wa mwanangu mimi leo sielewi. Tunafanyaje sasa mazingira ya movie? Na siku zote washikaji ndio wanaokuangusha.
Eh bana, ni kitu gani ambacho ulisema yani kilikukuta ukasema naacha hii kazi sitaki tena?
Kiukweli bado na hata kikitokea nitapigana nacho. Kwa sababu hii kitu mimi nafanya kutoka moyoni.
Ndio.
Sijalazimishwa, sijaambiwa bwana wa Afidi hata kama unasoma bwana jishikilia hapa ili dakika za mwisho ndo mazingira yako. Si unajua? Kwa sababu nakumbuka tangia niko sekondari form 1 huko nilikuwa napenda sana movie. Hizi movie hizi da nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo hicho hapo kikani motivate yani kunini kutengeneza mazingira kama haya hapa kama unavyoona. Kwa hiyo yani ni kitu napenda. Yani ndio maana nasema changamoto ndo kama hiyo unaosema wewe, kitu gani kinaweza kikafanya hivi hivi na hivi hadi ukatamani kuacha. Ili sasa upambane na changamoto, lazima upambane nayo.
Eh bana, kwanza unaambia kwamba unasoma huku unafanya shughuli zako hizi zingine tofauti na watu wengine ambao wanasoma tu ili waje kuajiriwa. Ni kozi gani ambayo unachukua kwa sasa?
Sasa hivi mimi natembea na ICT, Information Communication Technology.
ICT.
Hiyo inahusiana na masuala ya social network hizi, yani masuala ya simu, kompyuta, masuala ya kudesign website, vitu kama hivyo.
Bana, naongea na msomi wa ICT, Information Communication and Technology. Ni kozi ambayo inaumiza sana kichwa na ni kozi ambayo watu wachache sana wanaichukua, lakini mwamba tunaona anapigana nayo na huku anaendelea na shughuli zake za kila siku. Sasa nitaendelea kushangaa wewe ambaye upo kitani saizi una madigrii yako afu umetulia unasema mimi mpaka niajiriwe. Je, sasa bwana, unaweza kuzimudu vipi kazi zako za huko ofisini pamoja na chuo?
Kwanza mi chuo naenda Jumatatu mpaka Ijumaa. Asubuhi natoka mapema sana. Yani nikisema mapema ina maana ni mapema kubwa. Yani kwamba lazima kuna mtu ambaye ananifanyia backup, nikiwa sipo yeye ndo inabidi ashike kila kitu hapo ofisini. Unajua? Kwa hiyo ndo maana najitahidi niko na abla zangu hapa. Kwa mfano kama Jumatatu hapo ambapo ni kesho, kesho kutwa inabidi niende chuo. Kwa ina maana yeye ndo atakava nafasi yangu. Kwa hiyo mimi nikiwa sipo ina maana yeye sasa ndo atakuwa anafanya kila kitu ambacho kiko hapo. Kwa hiyo ikitokea labda kwamba kuna kitu yeye hajakizoea labda kinamshinda, ni hapo atani text au atanipigia simu, wa brother Fidi, kuna kitu hapa sijaelewa, au kuna picha fulani sijaiona, au ipo haipo. Kwa hiyo ndo tunasaidiana kama hivyo, kwa sababu si wote vijana. Mimi nasoma afu vile vile najishikilia shikilia hapa. Kwa hiyo ndo maana nimemtafuta na mwanangu hapo, tuwe tunasaidiana kama vijana wote.
Maisha haya.
Maisha yaende, tufanye kazi, ndo hivyo yani, ndo jinsi maisha yanavyotaka yani iwe.
Bana, kama alivyokuintroduce, kama alivyojitambulisha mwanzo kabisa, tuko na mshikaji ambaye yeye amesomea masomo ya ICT na anaendelea kusomea masomo ya ICT na pia ameamua kujiajiri na kazi yake nyingine hii ya library. So tunaona watu wengine kubwa ambao inafuatiliwa na watu wengi sana duniani. Una nini cha kuwashauri temu hii?
Kwanza kabisa mtu inabidi usikate tamaa. Si unajua? Yani kukata tamaa ni kwamba wewe mwenyewe unajirudisha nyuma. Alafu cha pili, ukiambiwa kitu usikipuuze, ila kinachotakiwa ongeza na akili yako. Alafu jitahidi kuwa na marafiki ambao wanakuwa wanakushauri. Marafiki ni wengi, huwezi ukamkataa rafiki, lakini kuna yule automatically wewe mwenyewe unajua kabisa huyu kweli hata nikiwa nina tatizo na nini anakusaidia. Mfano mimi na marafiki wengi, yani nikisema marafiki na marafiki wengi, Lakini kuna wale ambao unajua kabisa huyu mimi naweza nikafika naye sehemu fulani, au kuna kitu naweza nikafanya naye. Nikisema marafiki na mwanangu JI RDJJI, huyo the Golden Fingers. Huyo ni DJ wangu ambaye nakopo nafanya naye vitu vingi. Afu kuna watu ambao hata nikiongea nao wananishauri kwamba mdogo wangu Fidi fanya hivi. Na huyo mtu huyo wa kuitwa Skills DJ.
Anamsikiaga Skills, mshikaji ambaye anatafsiri movies.
Skills mwenyewe huyo, hata nikimpigia simu nikimwambia bwana bro, mi kuna kitu hapa nataka nifanye hivi, yani yuko lazi kwanza asimame kwanza kitu anachokifanya afu anisikilize kwamba dogo una shida gani. Watu kama hao, kuna MC Power, kuna MC Recho, watu kama hao ndo huwa wananishauri dogo fanya hivi. Ndo nazungumzia marafiki. Rafiki sio lazima awe mdogo au awe yule unailingana naye. Rafiki hata kama ni mtu ambaye yule amekuzidi umri, tena ni bora uwe na mtu ambaye amekuzidi umri alafu ni rafiki yako wa karibu, ni kwamba atakushauri vitu vingi sana, kwa sababu yeye ashapitia mikiki mikiki hapa na pale. Kwamba ukishakuwa na mtu kama huyo, natumai yani kwanza ukitaka kukata tamaa tu utafikiria da, yule pale alifikaje, ngoja na mimi ni pull up socks alafu niangalie mazingira mengine anaenda vipi.
Unategemea nini baada ya kumaliza chuo? Uendelee na hii kazi uimprove zaidi au uingie katika au uajiriwe? Yani malengo yako yapi hasa baada ya kumaliza kusoma?
Malengo yangu mimi baada ya kumaliza kusoma ni kwamba hii ofisi ipo, itazidi kuwepo na itakuwepo na itakuwa sio hii peke yake. Tuombe uzima tu, kwa sababu pumzi tumepewa bure na Mwenyezi Mungu. Baada ya kumaliza ICT, hii ofisi inabidi yani i-expand iwe kubwa zaidi ya hapa. Yani ndo matumaini yangu, iwe kubwa zaidi ya hapa, kwa sababu tukiachana na hapa ilipo kwamba ipo hivi, lakini najishughulisha na mambo mengi. Nadhani watu wengi wanajua hapo kuna masuala ya muziki kwenye masherehe, hapo unapata masuala labda unataka kitu fulani, tunapiga window, yani vitu kama hivyo vingi sana. Kwa hata simu ikikupiga chenga kidogo, ukija hapa msaada unapata. Kwa baada ya ICT ni kwamba lazima nijiajiri kwanza peke yangu mimi kama mimi, afu hapo ndo nianze kuangalia kule ataniajiri nani. Ila mimi kama mimi lazima nijiajiri mwenyewe kupitia ofisi yangu, kwa sababu hapa ilipo tayari ni ajira tosha. Kwa hiyo nikiongeza na fani ambayo nasomea hapo, najua nitafikia kile kitu ambacho nakitaka.
Cha kumalizia bro, uendelee na shughuli zako hapa katika ofisi zako za Feed and Fenday.
Hapa Fidi Fadei Movies and Music Point. Wewe mtazamaji, Mtanzania mwenzangu, cha kwanza kabisa kama unapenda sana movie, jisogeze pande hizi hapa kwa Fidi Fadei Movies and Music Point. Iko pande fulani hivi Tabata, Segerea, Segerea mwisho unachukua daladala moja tu, afu unashuka kipande fulani kinaitwa Uwanjani. Uwanjani pale ukigusa tu jina kubwa, bango lenyewe linasema Fidi Fadei Music and Movies Point. We muulize yoyote, hata ukimkuta janja tu mdogo, usimdharau, muulize, atakuelekeza. Tuko pembezoni kabisa ni au karibu na msikiti wa Mangala. Tunafanya poa sana, ni kigongo chochote kipi unachokijua wewe, kiwe cha Mafi, kiwe cha Skills, kiwe cha Mafi D, Black Manizo, utakutana nacho hapa kwa Fidi. Yani ni kwamba tumejipanga vyovyote vile. Cha kumalizia tuna sound kali sana hiyo hapo inapiga kwenye kitchen party. Hapo unaweza kukutana na kwenye wedding, graduation ceremonies, utakutana nayo sound hiyo hapo ikiwa sambamba kabisa na MC Recho, RDJJI na Hyper ni Fidi Fadei kwenye kipaza. Anatembea sana. One day utakuja kukutana na mimi afu usiamini. Na wanangu wengi sana. Na Bdazzo mnyama mkali, hatupingani hata kidogo.
E bwana, anaweza akasema thank you sana kwa time yako.
Nakubali sana mwanangu.
E bwana, leo tulikuwa pande za Tabata kama tumekutana na mshikaji ambaye amejiajiri alafu pia amejiongeza katika biashara yake anayoifanya, biashara ya kukodisha hizi movie series and CD mbalimbali. Mimi ni presenter Bdazzo, nyuma kamera yuko Evanda TZ ambaye anahusika kuhakikisha kwamba picha toka katika quality ya hali ya juu. Na chokusito kwa subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Unabonyeza mara moja Kisha unabonyeza alama ya kengele ujitokeza ili uendelee kuwa mwanafamilia zaidi. Thank you sana kwa time yako. Bye bye.